Mtu wa Mungu, shalom. Mungu akubariki sana. Nina kaushauri kadogo. Watu ambao ni baraka katika maisha yako, yaani inamaanisha kwamba watu ambao ukikaa nao lazima ujikute unafanikiwa kiroho, unajikuta maisha yako ya kiroho yanabadilika, unajikuta maisha yako ya maombi yanabadilika, unajikuta ukikaa nao watu lazima uwe na uhakika kupata chakula, uwe na uhakika kupata biashara, unakuwa na uhakika kupata kazi. Watu kama ambao ukikaa nao lazima utajikuta wanakuunganisha na madili makubwa au mambo fulani fulani mazuri mazuri. Watu kama hao ishi nao kwa akili. Watu kama hao waombee sana. Watu kama, kwa sababu sisi wanadamu tukikaa kwa muda tukiwa zaidi ya watu wawili au watatu, lazima tutatofautiana, kuna kukosana. Jitahidi sana kuishi nao kwa akili. Jitahidi sana kuwaombea. Jitahidi sana usiwazoee. Watu ambao ni baraka kwenye maisha yako, watu ambao Mungu anawatumia kwa ajili ya kuyaombea maisha yako, watu ambao Mungu anawatumia kwa ajili ya kukufariji wewe, watu ambao Mungu anawatumia kwa ajili ya kukuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Waheshimu sana, wapende sana, lakini pia ishi nao kwa akili kuhakikisha kwamba ile hali ya kutofautiana nao haitatokea kwako. Na hata kama kutofautiana, sababu sisi ni wanadamu, jitahidi sana kujirudi mapema kwao. Na jitahidi sana mtu yeyote asikuchonganishe na watu hao, kwa sababu hao tunawaita malaika waliovaa mwili, malaika wa Mungu waliovaa mwili. Mungu akubariki sana na kupenda. Shalom.